الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اعلموا أن خير الكلام كتاب الله، وأن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وأن شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله. إخوتي في الإسلام والإيمان، اعلموا أن خير الهدي كتاب الله عز وجل، فمن تمسك به فقد فاز، وقد فاز المتقون. أما بعد، إخوتي في الإسلام، نركز اليوم على داء عضال ومرض خطير مستطير، وهي سلاح فتاك هدام، وهو ما دب في أمة محمد، فقد دب وانتشر هذا الداء على أمة محمد صلى الله عليه وسلم. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sina budi kuwahusia pasipo kuisahau nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, ugonjwa ambao umeenea, ugonjwa ambao umefichika, ugonjwa ambao haujamwacha mtu yoyote, si mkubwa wala mdogo, si shekhe wala ami, kila mmoja katika ummat Muhammad illa man rahima rabbi, ugonjwa huu umemsibu. Ni ugonjwa ambao umeenea na kutapakaa baina yetu. Wengi wetu tunalalamika kupitia ugonjwa huu au kutokana na ugonjwa huu. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, dabba ilaykum daa umam man kana qablakum au kama jaa, ugonjwa ambao umewasibu na kuenea baina yenu ni ugonjwa ambao ulikuwa kwa watu waliokuwa kabla yenu. Dabba ilaykum daa man kana qablakum. Mtume akaulizwa au kwenye hadithi akaeleza akasema, alhasad walbaghdha, hasadi na chuki ndio ugonjwa uliokuwa ukiwasibu watu wa zamani, watu wa umma uliotangulia. Na ugonjwa huu kama alivyosema as-sadiqul masduq kwamba umetusibu ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea kusema ugonjwa hizi mbili ambayo ni chuki na hasad, anasema hiya alhaliqa, ni yenye kunyoa. Faqala sallallahu alayhi wasallam, la aqulu haliqatu ash-sha'r bal haliqatu ad-din, sisemi kwamba ni ugonjwa la kunyoa ni yenye kunyoa nywele, bali ni yenye kunyoa dini. Yani ay allati tuhliku ad-din, ay halikatu ad-din, kana kwamba kiwembe kinafarakanisha na kuondoa na kunyoa nywele kwenye kiwiliwili cha mwanadamu.
Vile vile gonjwa hizi mbili, hasad hukata moyo, hukata dini kutokana na moyo wa mwanadamu. Na hii ni ukubwa na uzito wa ugonjwa wa hasad. Kwanza, taarifu ya hasad. Wanasema wanazuoni, alhasad huwa tamanni zawala an-ni'ma allati ra'aha min akhihi wa an tanqaliba alayhi. Ni kile kitendo cha mtu kutamani neema ambayo anaiona kwa ndugu yake. Si hivyo tu, wallahi ingekuwa inatosha tungeishia hapa tukasema hakuna shida, lakini kile kitendo cha yeye kutamani neema imwondokee ndugu yake kisha ihamie kwake, hii inaonyesha ubaya na ugumu wa moyo wake, na inaonyesha nafsi yake ilipofikia kutokana na hasad na uweusi ambao umetanda katika moyo wake. Ni nani ambaye halalamiki kutokana na hasad? Wangapi hapa tumesibiwa na ugonjwa wa hasad? Na ugonjwa wa hasad umegawanyika katika qismu mbili. Falqismu alawwal qabihun wal akharu aqbahu min alqabih. Zimegawanyika katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni baya, chafu, ambayo ni kutamani neema imuondoke ndugu yako, badala yake ikupate wewe. Lakini kundi la pili au aina ya pili ambayo ni baya kabisa ni kile kitendo cha mtu anatamani ile neema imtoke ndugu yake, wala hana haja yeye kupatwa na ile neema. Yani roho yake imekuwa ngumu na mbaya, yuko tayari wote wakose, ili mradi hata kama ikiwa yeye atakosa, maadama ndugu yake atakosa, yuko radhi. Huyu ndio aliyechupa mipaka katika milango ya hasad, waliyadhu billah. Ugonjwa huu ulivyokuwa mbaya, Allah subhanahu wa ta'ala akatukataza katika suratu Nisa. Allah anasema, wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd lirrijali nasibun mimma iktasabu walinnisa'i nasibun mimma iktasabn was'alu Allaha min fadlihi. Allah anasema wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd, wala msitamani yale neema ambayo Allah amewafadhilisha na amewapatia baadhi yenu kuliko wengine. Allah akaendelea kusema lirijali nasibun mimma iktasabu, wanaume wana fungu lao kwa yale ambayo wameyachuma. Walinisai nasibu mimma iktasabn, na kina mama wana fungu lao kwa yale ambayo wameyachuma. Yani Allah anasema wanamume tumewajalia neema khas na wanawake tumewajalia neema khas. Ewe mwanamume, usije ukatamani neema ambayo tumemjalia mwanamke, na ewe mwanadada usije ukatamani neema ambayo tumemjalia mwanamume. Kila mmoja amepewa hadhi yake, kila mmoja amepewa nasibu yake. Bali Allah anasema mbadala ya wa kutizama na kuchungulia neema za mwenzio, hal ni moja, wasalu llaha min fadli, muombeni Allah katika fadla zake naye atawapatia. Hii inaonyesha badala ya kutizama na kuhangaisha nafsi yako, kufuatilia mambo ya wenzako, kuangalia neema ya wenzako, shikamana na Mola wako, muombe akupatie katika fadla zake. Hakika hizi fadla ni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yu'ti man yasha. Allah anasema, au miongoni mwa afa ya hasad, hasad ni sababu ya mtu inampelekea mtu kukataa haki na kuipinga. Hamkusikia kisa cha Mayahudi walioipinga wahi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa sababu tu ya hasad? Kwa nini wahi au utume huu haujashushwa kwao, bali imeshushwa kwa watu wa Waarabu? Na Waarabu kipindi kabla ya Uislamu walikuwa wakiabudu masanamu, walikuwa ni washirikina, kana kwamba walisanu halihim yaqul, vipi Mwenyezi Mungu unawapatia wale fadhila ya kutoka mtume miongoni mwao, hakika sisi ni watu ahlul kitab wal iyadu billah.
Kana kwamba wanampangia Mwenyezi Mungu cha kufanya, waliyadhu billah. La yusalu amma yaf'al wa hum yusalun, Allah haulizwi kwa kile anachokifanya, bali viumbe ndio wenye kuulizwa. Allah anasema wadda kathirun min ahli alkitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min 'indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqqu fa'fu wasfahu hatta ya'ti Allahu biamrihi inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu, wadda kathirun min ahli alkitabi, wengi miongoni mwa watu ahli alkitab wanatamani lau mngerudi katika ukafiri wenu, lau mngerudi katika kuabudu masanamu, kwa sababu ya hasad. Hasad imewapelekea kutamani la neema ya Uislamu isitufikie, bali iwe kwao tu peke yao, waliyadhu billah. Allah anasema law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasada, haikuwapelekea hii isipokuwa nini? Ni hasada, ay min ajli albughdhi walhasad alladhi ta'ammaqat fi qulubihim waliyadhu billah. Allah anasema pia kuhusu haki ya wanafiq, anasema waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawaa. Anasema Allah, wanatamani wanafiq ambao wao wamedhihirisha Uislamu, lakini batin, ndani ya mioyo yao wamethibitisha kufru, waliyadhu billah. Wanasema Allah anasema wanafiki wanatamani lau mngekuwa mithili yao, mngekuwa wenye kuficha ukafiri na kudhihirisha Uislamu. Hii yote ni kwa sababu ya hasad. Watu ahli alkitabi Mayahud yuharifuna alkalima an mawadhihi, wamempinga mtume, walikuwa ni wenye kumpa mtume challenge, nyoyo zao hazikumwamini, lakini Allah anathibitisha, anasema min ba'di ma tabayyana lahumul haq, hali ya kuwa haki wahi imekuwa kwao ni dhahiri, lakini hawakuridhia. Kwa sababu gani? Mioyo yao imefunikwa na giza ya hasad, waliyadhu billah. Ndugu zangu, hasad jambo lake ni adhim. Inafika sasa hivi mahali mtu yupo tayari kutengeneza uongo, yataqawwal ala akhihi bima lam yaqul, kwa sababu tu ya neema ambayo Allah amemneemesha, neema ya riziki, neema ya watoto. Mpaka mashekhe sasa hivi wanatumia kizuizi, wanatumia pazia ya dini kutukanana na kusema kwamba hii ni katika dini, lakini wallahi nyuma ya pazia ni hasad. Kwa nini huyu ana kabul mbele ya watu? Wallahi yule ambaye analeta jambo la hasad ni kana kwamba ya'tarid ala qada'i llahi wa qadarihi, ni kana kwamba anapingana na qadari ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini Allah wakaanna lisana halihi yaqul limadha akramtahu wa lam tukrimni, limadha razaqtahu wa lam tarzuqni, kwa nini Allah umemkirimu huyu na hujanikirimu mimi? Kana kwamba hali yao inasema hivyo, waliyadhu billah. Ndugu zangu, jambo la hasad huenda ikafikia mahala pa mtu kuchukua hatua ya kumuua ndugu yake. Haikuwafikia kisa cha wana wa Adamu wawili Habil na Qabil, aliposema Allah kwenye suratul Maida, watlu alayhim naba ibnai adama bilhaqqi idh qarraba qurbanan fatuqabbala min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la'aqtulannaka qala innama yataqabbalu Allahu min almuttaqin. Allahu akbar. Hasad imetanda kwenye moyo wao, hasad imetanda kwenye moyo wa Qabil. Allah anasema, ewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, simulia kisa cha wana wa Adamu wawili ambaye ni Habil na Qabil, tena masimulizi ya haki. Idh qarraba qurbanan, walipotanguliza qurban, na Allah kwa hikma yake na tamamu adlihi akaikubali qurban ya Habil na akaikataa qurban ya Qabil. Kile kitendo kikatengeneza hasad kwenye moyo wa Qabil, akamwambia ndugu yake kwa tajarru ala sultani llahi, akamwambia la aqtulannak, hakika nitakuua, hakika nitautoa uhai wako.
Habil ambaye moyo wake umejaa imani akasema innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Anamuhusia ndugu yake, anamwambia hakika Allah hutaqabbal, hukubali kwa wale ambao wanamcha. Ucha Mungu haujafikia moyo wako, ndio maana Allah akaikataa. Lakini hakuishia hapo, akasema la aqtulna qala inma taqabbalu Allahu muttaqin la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadi ilayka liaqtulak inni akhafu Allah rabbal alamin. Anajaribu kutumia uslubu wa da'wa Habil kwa ndugu yake Qabil, baada ya kuona pazia ya haki, pazia ya imani imezuiliwa kutokana na shuka na giza totoro ambayo ni giza ya hasad, akajaribu kumwamsha ndugu yake kutoka na ulevi wa hasad, kumpa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ili kuweza kuzinduka. Lakini kwa bahati mbaya Qabil hakuzinduka. Akamwambia la in basatta ilayya yadaka, Habil anamwambia Qabil, ikiwa utanyoosha mkono wako kwangu, ma ana bibasitin yadi ilayka liaqtulak, wallahi mimi sitonyanyua mkono wangu, sitonyoosha mkono wangu kutoa uhai wako. Kwa nini? Kitu gani kinanizuia? Inni akhafu Allah rabbal alamin, hakika mimi namcha Allah subhanahu wa ta'ala. Qabil akamuua ndugu yake, faqatalahu, kama aya inavyosema. Hakuzinduka kutokana na usingizi na kilevi na ulevi wa hasad. Na hii ndiyo hali ya watu wetu wengi katika ummat Muhammad, wengi wamepatwa na jambo la hasad. Shukuru, omba Mwenyezi Mungu akupatie, badala ya kuumiza nafsi yako, kupoteza muda wako, kufuatilia mambo ya wenzako. Kwa nini usiombe? Aliyempatia yule ana uwezo kukupatia wewe, kwa nini unaishughulisha nafsi yako? Aliyadhu billah. Qissatu Yusuf, Nabiyullah Yusuf. Nabiyullah Yusuf pamoja na ndugu zake, wengi mnaifahamu kisa cha Nabiyullah Yusuf. Nabiyullah Yusuf, Allah anasema kwenye suratu Yusuf, idh qalu li Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usbah inna abana la fi dhalalin mubin. Ndugu zake Yusuf wanasema, na hii kama ilivyo kawaida kwa yule mwenye kuwa na hasadi ndani ya moyo wake, kana kwamba anapingana na kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakasema, inakuwaje baba yetu anampenda mno Yusuf na ndugu yake wa mama mmoja ambaye ni Binyamin kuliko sisi? Hakika wa nahnu usba, hakika sisi ni dhu adad, ni kikundi, tuko wengi, tuna nguvu. Hakika angalia, wamemkosea baba yao adabu ambaye Nabiyullah Yaqub. Wakasema inna abana la fi dhalalin mubin, hakika baba yetu yupo katika upotefu, yupo katika upotofu uliokuwa wazi. Wakataka kumuua Nabiyullah Yusuf. Kwa sababu gani? Hasad. Hasad iliyotanda katika mioyo. Mwisho wa usiku, kisimamo usiku mzima, alitegemea ataona funga mchana wote, lakini subhanallah, yule sahabi alibashiriwa hakuwa mwenye kusimama sana qiyam, wala hakuwa mwenye kufunga mchana. Baada ya siku tatu, Abdullah ibn Amr ibn As akakata tamaa, akamuelezea yule sahabi jambo ambalo lilitokea, akamuuliza, nipe siri yako ambayo imekufanya mpaka umepata martaba hii. Yule sahabi, au kama ilivyo ada ya masahaba wote, yakhafuna ala anfusihim min ar-riya, wanahofia nafsi yao kutokana na riya. Akasema nini? Akasema wallahi al-amru kama ra'aita, na al-amra kama ra'aita, wallahi mimi sina chochote, sina siri yoyote ninayofanya isipokuwa kama ulivyokuwa na mimi masiku matatu haya, na umeona kile ambacho nakifanya. Abdullah ibn Amr al-As akakata tamaa, akataka kuondoka. Kabla ya kutoka, yule sahabi akamuita, akamwambia, wallahi mimi nina jambo moja. Jambo gani? Na hii ndiyo tiba ya ugonjwa wa hasad. Anasema wallahi sitaona neema ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mja wake yoyote isipokuwa nitamuomba Allah amzidishie yule mja wake kheri. Angalia huyu sahabi, moyo wake ulivyokuwa na usafi na tahara, hana uchafu wa hasad, ametaharika kutokana na hasad. Ndugu zangu, kumalizia, tambua mahma utakavyofanya, mahma riziki utakavyokimbilia, Mahma utavyokuwa makini na riziki, wallahi riziki haitokufikia isipokuwa Allah aliyokuandikia. Na mahma uikimbie riziki, riziki itakufikia kama umauti unavyokufikia. Subhanallah. Na pia kwa kumalizia, jambo ambayo imesababisha hasad kuenea ni watu kuwa na mashindano kwenye mambo ya dunia. Wallahi alazim, huu ni ukweli usiopingika. Mioyo yetu imeambatana na dunia kuliko akhira. Wala al-akhiratu khairun laka min al-ula wala al-akhiratu khairun wa abqa, aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma ij'al hadha al-jam'a jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan mu'ayyadan ma'suma la tad'a fina wala ma'ana shaqiyyan wala mahruma. اللهم غزر أمطارنا ورخص أسعارنا ووفق حكامنا لما تحب وترضى. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان. اللهم انصر الإسلام وانصر إخواننا المسلمين في غزة، انصر إخواننا المسلمين في فلسطين، انصر إخواننا المسلمين في كل بقاع الأرض. اللهم احفظهم، اللهم احفظهم وعاونهم يا رب، وكن معهم حيث كانوا. اللهم صل على محمد في الأولين، وصل على محمد في الآخرين، صل على محمد ما ذكره الذاكرون، صل عليه وعلى أهله الأطهار وصحابته الأخيار، صل عليه وعلى المهاجرين والأنصار، صل عليه ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر، واسقنا من يده الشريفة شربة هنيئة لا نظمأ بعدها أبدا. سبحانك اللهم بحمدك، سبحانك اللهم بحمدك، وتبارك اسمك وتعالى جدك، ولا إله غيرك، وأقم الصلاة.